Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Leo hii tuko katika mtaa wa Kiembe Samaki, niko na Ustaz Muhammad Albafum ambaye ataelezea historia yake kwa ufupi. Ustaz, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa VOP TV, tupata bahati na mimi kutembelewa hapa katika maeneo ya Kiembe Samaki, na bila shaka nimeombwa nielezee historia yangu kiufupi. Mimi kwa majina naitwa Ahmed Bakar Fum Haji Makame Silima, ni mzaliwa wa kisiwani Pemba katika kijiji kinachoitwa Kangani, wilaya ya Mkoani Pemba. Huko ndipo nilipozaliwa, lakini baada ya kufikia miaka miwili niliondoka katika kisiwa cha Pemba nikaelekea katika mji wa Morogoro. Takriban tulikaa kule kutokana na babangu kuhamishiwa kikazi, akahamishiwa Morogoro. Kwa hiyo tukakaa kule takriban miaka miwili, lakini mimi nikaondoka mapema kutokana na kuja kusoma huku Unguja, kutokana na mzee wangu alikuwa tayari ameshatayarisha makazi kwa ajili ya kuja kusoma huku pamoja na kuhamishia familia kwa ujumla. Kwa hiyo takriban nilipofika miaka 4 nilikuja zangu Unguja kwa ajili ya masomo vile vile, na nikaanzia madrasa kwa Sheikh Mziwanda Ngwali Ahmed ambaye ni imamu mkuu wa msikiti wa Mwembe Shauri pale mjini Zanzibar, Kariakoo. Kwa hiyo nikaanza madrasa katika muda huo miaka 4, na baada ya hapo nilipofika miaka 5 nikaanza nasar hapo hapo katika mtaa wa Mombasa, Kiembe Samaki, Zanzibar. Kwa hiyo alhamdulillah nikaendelea na masomo kutokea darasa la kwanza mpaka darasa la 7, na kutoka darasa la 7 mpaka nikafika form 4 ndipo nilipohitimisha elimu yangu hii ya jamii, ambapo wengi tumezoea kusema ni elimu ya dunia. Kwa hiyo kutokea darasa la kwanza mpaka form 4 nilisoma katika skuli ya Kiembe Samaki. Kwa hiyo hii ni katika upande wa elimu ya jamii. Ama katika elimu ya madrasa tangia miaka hiyo, mwaka huo wa 4, wakati na miaka 4 nilisoma madrasa mpaka 2017 ndipo nilipohitimisha masomo yangu ya Qur'ani pamoja na baadhi ya vitabu. Kwa hiyo nilipomaliza hapo nikaenda katika chuo ambacho kujiendeleza kielimu zaidi, chuo cha Maalim Samir Dhulfikar ambacho kinapatikana mjini pale Mkunazini, ambacho kinajulikana kama Mahadi Junaidi. Kwa hiyo nilisoma hapo kwa muda wa mwaka mmoja, kutokana pale wanasoma miaka 5, lakini mimi nilisoma mwaka mmoja kutokana na hali yangu ya kimaisha. Lakini vile vile ukizingatia katika familia yetu sisi tupo 6, na mimi ni mtoto wa kiume, ni mtoto wa pili, lakini mtoto wa kiume wa kwanza. Kwa hiyo majukumu katika familia baadhi yao yakanielemea mimi. Kwa hiyo ikabidi tusaidiane mimi na mzee wangu wa kiume katika kutafuta riziki. Kwa hiyo ikawa hakuna budi kuacha katika kile chuo na kuja kutafuta riziki katika ibada nyingine hii ya utafutaji riziki, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tutafute riziki kwa ajili ya kusaidia maisha yetu na kuwasaidia wazee wetu na kadhalika. Hiyo ni historia yangu kiufupi, na baada ya hapo tena tukaingia katika majukumu mengine kama ya familia, ya kuoa na kadhalika, na naomba nifikie hapo katika hiyo historia yangu.
Na nilisikia fununu kwamba una kipaji cha kuazini azana. Je, kwa upande wa wazazi wako walikipokeaje kipaji hicho?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hilo la kipaji changu hichi cha kuadhini. Nilikipata madrasa, lakini hususan alikuwa nipo katika darsa zile za usiku. Kuna mwalimu wangu ambaye anajulikana kama Faiz Muhammad Said. Yeye ndiye alikuwa akitufundisha sana kuadhini, na alikuwa na kawaida hiyo, inapofika siku ya Ijumaa huwa anatutaka sisi tuende katika msikiti wetu ambao unaitwa Masjid Maamuri, uko katika maeneo yale yale ya Kiembe Samaki Milimani. Huwa Anatuweka pale kwa ajili ya kuadhini. Kwa hiyo aliponigundua kwamba naweza kuadhini, nikawa naigizia adhana tofauti tofauti, ndipo alhamdulillah na mimi katika kujifunza kwangu nikawa naadhini katika kila siku za Ijumaa, na alhamdulillah nikawa mpaka nachukuliwa baadhi ya misikiti kwa ajili ya kwenda kuadhini. Na wazazi wangu walipolisikia hili hawakuona jambo baya, kwa sababu adhana ni ulinganizi, kwa maana unawaita watu kwa ajili ya swala. Unapoyazingatia yale maneno yaliyoko katika adhana, unakuwa unawanadia watu, hayya ala sala, njooni tuswali, hayya ala alfalah, njooni tufaulu. Na katika mapokezi ya hadithi tunaambiwa ile sauti yako ya adhana pale ambapo itakapofika siku ya Kiyama, vile kila ambavyo vilivyosikia ile adhana yako vitakuja kukutolea ushahidi mbele ya Allah. Kwa hiyo wazazi wangu walilifahamu hilo na wakawa wananitakia baraka, ijapokuwa mwanzo waliingia na hofu kutokana na hasadi za wanadamu. Pengine mtu unaadhini vizuri, mtoto wake hakujaliwa hivyo. Kwa hiyo wazee walikuwa mwanzo wanahofia kuhusiana na jambo hilo, lakini alhamdulillah baada ya kukaa chini na kuwaeleza kwamba hiki ni kipaji, ikitokezea mtihani huo utakuwa ni mtihani wa kheri, wazee wakanifahamu na wakanipa ruhusa katika kuadhini.
Nilibahatika kuona baadhi ya mashairi ambayo umeyatunga. Na je, ni kipi ambacho kilichokusukuma kuandika mashairi mbalimbali hususan kwa jamii na lengo lako ni nini?
Naam, alhamdulillah, katika miongoni mwa vipaji ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, ijapokuwa ndo kwanza najifunza katika utunzi wa mashairi, kitu ambacho kimenisukuma katika utungaji wa mashairi, kwanza nilipenda ule mtindo wa mashairi. Kutokana mimi nilikuwa nikisoma form 4, lakini nilikuwa sizingatii sana utungaji wa mashairi kutokana niliona ni kitu ambacho hakinivutii. Lakini baada ya kumaliza shule, kuna rafiki yangu alikuwa akipenda kunifuadia SMS hizi za mashairi, namna vile tulivyokuwa tukichati. Kwa hiyo nikapenda, kutokana mimi sikuzingatia kule skuli, nikamuomba anifundishe mashairi. Nilifuata marafiki zangu mbalimbali ambapo wao wapo vizuri katika somo la Kiswahili. Kwa hiyo wakanifunza, alhamdulillah, nikafuatilia kuhusu mashairi, nikagundua shairi ni katika sanaa ambayo kwanza inafunza jamii, na watu wengi wanafuatilia kuhusu mashairi, ni kiburudisho, lakini vile vile inaelimisha na inafunza na kitu pendwa katika dunia. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa mpaka sasa nipo katika mafunzo ya kujifunza na nimebahatika kuandika mashairi 320 mpaka muda huu ambapo tunazungumza.
Mashallah.
Alhamdulillah ndio najifunza, bado sijafikia kama walivyokuwa magwiji wa fani hii ya mashairi. Na kilichonisukuma hasa ni kuona wale watu wanapenda mashairi. Kwa hiyo na mimi niko katika kuelimisha jamii kile ambacho mimi nimekisoma au ninachokijua. Kwa hiyo kwa kuona watu wanafuatilia mashairi, kwa hiyo na mimi nikasema nitatumia ushairi katika kufikisha yale mazuri yanayotakiwa yafanywe katika jamii, na yale ya kukatazwa basi tuyakataze kwa kupitia mashairi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusaidia katika utunzi. Yeye ndio mwalimu wetu na yeye jua kila kitu ni mweza.
Na pengine labda hujawahi kuandika kitabu kuhusiana pengine na vipi binadamu anaweza kuishi, kujikinga na hasad, pengine dua fulani, hukuwahi kuandika vitabu hivyo ama ulishawahi kufanya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi pale ambapo patakuwa kuna maslahi na jamii, basi mimi nitakuwa niko hapo. Pale nikiona jamii inakwenda kombo, basi na mimi nitakuwa niko hapo katika kwenda kombo na hiyo jamii. Alhamdulillah, nimebahatika katika elimu yangu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza kuandika vitabu mbalimbali, na vikiwemo vitabu ambavyo vinahusiana na hususan jamii sana, kama masala mazima ya kumswalia maiti, kumuosha, kumvisha sanda, kumzika. Niliwahi kuandika kitabu hicho, lakini niliandika kitabu kinachoitwa Josho, yani masala mazima ya kukoga, ikiwa kukoga janaba, kukoga hedhi, nifasi na masala kama hayo. Alhamdulillah, nimebahatika kuandika kitabu kama hicho, lakini nimebahatika kuandika kitabu kinachohusiana na swala ibada nzima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikabahatika kuandika kitabu cha kujikinga na dua za hasadi. Nimebahatika kuandika kitabu ambacho Kinaelezea kwa nini dua zetu hazikubaliwi. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea masuala mbalimbali na nimefika takriban vitabu 10, na mpaka sasa hivi ndo nina kitabu ambacho kipo, naweza kusema kipo jikoni, ambacho kinaelezea swala za sunna zote zile. Nimeelezea na mtindo wetu ambao tunaelezea katika vitabu, tunaelezea kama ni zile dua tunaziandika kwa maandishi ya Kiarabu, halafu Kiswahili cha kile Kiarabu kwa wale ambao hawawezi kusoma Kiarabu, baadaye tunaandika tafsiri yake ili yule msomaji apate kufaidika na kujua kitu gani anachokisoma. Na alhamdulillah, watu wanafaidika na wengi wananunua katika vitabu kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu hatuko katika maslahi zaidi ya kupata pesa, tupo katika maslahi zaidi ya kuelimisha jamii na vipi jamii itatoka na kumkimbia adui anayeitwa mjinga.
Alhamdulillah, mashallah, huyo ndio shehe wetu. Na kuna utofauti gani kati ya sheikh na ustazi? Mara nyingi watu wamekuwa wakichanganya hivi vitu. Je, tunaweza kujua utofauti uliopo baina ya ustazi na shekhe?
Ingawa si mwenye elimu sana, lakini shekhe anakuwa ni mtu aliyebobea sana katika elimu. Ijapokuwa maulama wametuambia asheikhu thalatha, shekhe wapo watatu. Asheikhu bilkibar, kuna mtu anaitwa shekhe kutokana na umri wake, pengine yeye hajasoma lakini ataitwa shekhe kutokana na ule umri wake tu, pengine mzee sana anaitwa shekhe. Na shekhe wa pili anaitwa ni mtu mwenye elimu, haijalishi huyu mtu ni mkubwa au mdogo, kwa hiyo ataitwa shekhe kwa kupitia elimu yake. Na mtu wa tatu anaitwa shekhe kwa kupitia pesa. Kwa hiyo inawezekana mtu hana elimu wala sio mtu mzima, lakini ana pesa tu, kwa hiyo anaweza akaitwa shekhe. Ama ustadhi, huyu elimu yake sio kubwa, lakini hususan anaishughulisha katika kufundisha, ima hiyo ni madrasa au sehemu nyingine, mara nyingi huyu atakuwa tunamwita ustadhi. Lakini shekhe kwa sasa hivi kijamii inajulikana kwamba ni mtu huyu ambaye labda yupo msikitini anasomesha, anaswalisha. Mara nyingi mtu kama huyu kwa jamii sasa hivi anaitwa ni shekhe. Ama yule mwalimu wa madrasa, jamii mara nyingi inamtambua huyu ni kama ustadhi.
Na kwa upande wako wewe, cheo chako ni kipi kati ya hivi viwili baina ya shekhe na ustazi?
Mimi katika hivyo vitu viwili vyote sijaingia. Mimi ni mwanafunzi katika hao wote wawili.
Wewe ni mwanafunzi.
Naam.
Naam, asante sana. Lakini sheikh,
Naam. Na wataukini alhamdulillah, nitashukuru kwa maana na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao mashekhe. Kwa hiyo kadri tunapoenda shekhe ndio dua zenyewe hizo.
nilikuwa na swali moja ambalo linanitatiza sana, hususan siku ambapo zinavyoendelea hapa nchini ama kwenye jamii yetu.
Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya wazazi na vijana wameipa sana thamani elimu ya duniani kuliko elimu ya akhera.
Ndio.
Je, kwa upande wako unawashauri nini vijana pamoja na wazazi kuhusiana na swala zima la kutengeneza akhera yetu?
Naam, bila shaka kwanza kidogo niweke sawa. Tunapozungumzia elimu mara nyingi tunakuwa tunazigawa, tunasema kuna elimu ya dunia na elimu ya akhera. Lakini walimu wetu wanatufunza kwamba elimu zote ni za dunia. Iwe ni ya madrasa ni ya dunia na iwe ni ya sekula, yote ni ya dunia. Lakini wengi tunakuwa tunajikita katika elimu ya sekula kutokana na mazingira. Unakuta labda ili mtu aajiriwe katika kazi lazima awe na elimu ya sekula. Ili mtu labda awe bosi sehemu fulani lazima awe na elimu ya sekula. Kwa hiyo unakuta ile elimu ya dini inakuwa haipewi kipaumbele. Hii mimi ninawashauri wazee na walezi, tuwasomeshe watoto wetu elimu zote, lakini tuipe kipaumbele elimu ya dini, kwa sababu ukisoma katika nakala mbalimbali unapata maana ile ya dini. Anasema dini ni mfumo wa maisha wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu asiyekuwa na dini huyu haishi katika mfumo sahihi katika maisha yake, kwa sababu katika dini za Kiislamu imeelezewa kila kitu, ikiwemo ibada zako, ikiwemo hata ufanyaji kazi, ikiwemo utafutaji elimu, Mambo yote yameelezewa katika dini. Kwa hiyo kwa mfano hata katika malezi katika dini imeelezwa, na ndio maana peleleza mtoto aliyekosa elimu ya dini inakuwa hata adabu zake na heshima zake ni fupi. Leo kupa mfano mmoja tu, inawezekana mtoto yupo nyumbani na huyu mtoto halelewi katika mazingira ya dini au ya Kiislamu, na hata ile kuongea na mzazi wake inakuwa haongei kiheshima. Pengine anaongea na mzazi wake lakini huku anachati, hamtizami hata yule mzee wake, hala hamfanyaje, hamuulizi. Au unakuta mtoto anagombwa, anakasirika, anamkasirikia mzee siku tatu hamuongeleshi. Hii ni kutokana na kukosa mfumo sahihi wa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu inatufundisha malezi katika kuwaheshimu wazazi, mpaka inafika hatua unaambiwa mzazi wako hata kama anakukera usimwambie ah. Inafika wakati dini inatuambia ikiwa mzazi wako anaumwa taabani, yupo kitandani, wewe unamshughulikia, basi Mwenyezi Mungu anayajua malipo ya mtu. Labda mtu hasemi kitu, halalamiki kuhusu wazazi wake, lakini moyoni anaumia, huyu mzee hafi. Sasa yote hii kwenye dini ya Kiislamu inatufundisha malezi ya kuishi katika jamii. Ndio maana unakuta sasa hivi watoto wetu wengi hawatusikilizi sisi wazazi wao, kila kutokana na yule msingi ambao tumeelemea sana katika elimu ya sekula kuliko ya elimu ya dini. Elimu ya dini ina mambo mbalimbali, kama tunavyoona jambo la pili kwamba kila siku watu wanakufa na kila familia anatokea mtu anakufa. Sasa katika aibu, miongoni mwa aibu katika ukoo mzima anakosekana hata mtu mmoja wa kuweza kumstiri maiti. Hakuna kati yetu anayeweza kumuosha maiti, anayeweza kumvisha sanda, anayeweza kumzika. Wanatoka watu huko, kwa sababu maiti inapokufa inakuwa ina siri nyingi. Pengine ile maiti inageuka inakuwa hivi, pengine maiti saa nyingine inanuka. Nani atakayeweza kustiri aibu ya maiti yule? Ni mtu wa familia. Kwa hiyo kutokana na kutoipa kipaumbele elimu hii ya dunia, kuipa kipaumbele elimu ya dunia, tukaipa kisogo elimu ya dini, unakuta katika familia sasa hivi kuna uoza mkubwa, na katika familia hakuna nuru ikiwa hakuna mtu aliyesoma dini. Hatukatazwi kusoma elimu nyingine, tunatakiwa tusome elimu zote tupate kuzijua. Hata kama itakuwa kuna elimu ile mfano ya Biblia, basi tuisome ili tupate kujua hawa watu kipi wadanganya watu, kipi sahihi. Almuradi elimu zote tuzisome, kwa sababu ni elimu za hapa hapa duniani na elimu zote zinaelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukisoma Qur'ani aya sura ya kwanza, suratu Alaq, Iqra, inaelezea kusoma sayansi. Mfano, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu ametaja nini? Geography, mambo ya kuumba yote, geography, mambo ya dunia dunia. Au lakini vile vile bio, unapata kuona mtoto namna gani amefanyaje, khalaqa al-insana min alaqa, Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu kwa pande la nyama. Kwa hiyo ni biology. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam, yeye ndio aliyemfundisha mwanadamu katika kuandika kwa kutumia kalamu. Na tunaona mimi na wewe tunasoma kwa kupitia kalamu. Lau kama sio kalamu, mimi na tusingekuwa wasomi, kwa sababu hivi vitabu tunavyoviandika sasa hivi, hivi vitabu tunavyovisoma sasa hivi vimeandikwa karne na karne, lakini vimetusaidia sisi katika kizazi hiki. Kwa hiyo ni wajibu wetu kusoma elimu zote bila ya kubagua elimu hata moja.
Kama mlivyoweza kusikia wazazi na vijana, muwe mstari wa mbele katika kupigania elimu ya dini na vile vile msiache kupigania elimu ya duniani. Na mshehe, hapa nimekusikia kwamba umetunga mashairi mbalimbali. Je, unaweza ukanipa mfano wa shairi?
Inshallah, kwa vile umeniomba nisome shairi, basi kwa vile leo tumetembelewa na VOP TV, nitasoma shairi katika TV yetu hii hii inshallah. Ingawa sipo vyema katika sauti, lakini inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe tulisome vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina lake Karima Mola wetu Rahmani, kutujalia uzima tunaishi kwa amani, twazitumia neema alotupa Rahmani, Kwa vipindi vilo bora tazama VOP TV. Hakika twajivunia kwa VOP TV. Mengi tunajipatia yanohusu jamii. Pongezi twawapatia VOP TV. Kwa vipindi vilo bora tizama VOP. Ni mengi tunajifunza ya dini na ya dunia, yatupa elimu kwanza kwa yale tusoyajua. Na wewe kuwa wa kwanza VOP kufungua. Kwa vipindi vilo bora tazama VOP. Yatuletea habari pande zote za dunia, huleta yaliyojiri yale tusiyoyajua. Hii ni kubwa fahari kwetu Wazanzibaria, kwa vipindi vilo bora tazama VOP. Yatuondosha mawazo kwa kutupa burudani, kwa habari na michezo za nje pia za ndani. Twapata mengi mafunzo na mengi kuhusu dini. Kwa vipindi vilo bora tazama VOP. Beti sita zinatosha, hapa mwishoni nafika. Mikono yangu nanyosha kuombea Rabbuka, izidi kuelimisha na mbali iweze fika. Kwa vipindi vilo bora tazama VOP.
Na masha Allah. Asante. Tuende kwa upande wa kipaji cha adhana. Naam, karibu.
Naam, katika kipaji cha adhana kuna sauti tofauti tofauti, lakini mimi ningeomba kwa siku ya leo nimuigizie Shekhe Ali Mula. Kuna shekhe wa Maka huyu, mtu mzima sana, anaitwa Ali Mula. Kwa hiyo inshallah nitaigiza sauti yake huyu walau kidogo tu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
Masha Allah, Masha Allah. Allah amekubariki kipaji, Masha Allah.
Kazi tele.
Naam, tumefikia ukingoni wa kipindi chetu. Ustaz, tupe neno la mwisho la kumalizia.
Naam. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wazima. Hii jambo la kushukuru. Lakini mimi ambacho wasia wangu kwa wazazi, vijana wenzangu, maustadhi, walimu, watu wote katika Uislamu. Sasa hivi jamii imechafuka sana. Kwa hiyo hatuna budi katika kila mmoja awe ni mlinzi na mlinganizi kwa mwenzake. Tueneze jambo la dawa. Ninapozungumzia dawa ni katika kuamrishana yaliyo mema na kukatazana yaliyo maovu. Kutokana kwanza, silka ya Mzanzibari sasa hivi inapotea. Napozungumzia silka ni kama asili au jamii ya Kizanzibari inapotea, mazingira na vijana wengi inakuwa tunaharibika. Kwa hiyo inapokosekana dawa katika mitaa yetu au kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi jamii ile inakuwa oza, hatutapata kizazi kilichokuwa salama. Na kama tunavyoona baadhi ya mitaa yetu ulevi umekuwa mwingi, wizi umekuwa mwingi, kwa sababu hakuna mtu anayekataza jambo lile wala anayeamrisha yaliyo mazuri. Kwa hiyo nawahusia vijana wenzangu kusoma elimu ya dunia, elimu zote za dini, elimu zote za sekula kwa ajili ya kuondosha masala kama haya. Hataweza mtu kujua jambo hili ni ovu kama hajasoma, na hakuna mtu atakayejua kama jambo hili hapo ni zuri kama hajasoma. Kwa hiyo zaidi tujikite katika elimu kwa ajili ya manufaa yetu, kujiokoa sisi na kuokoa jamii zetu, kuokoa vizazi vyetu na vizazi vya wengine. Lakini vile vile ningeomba vile vile watazamaji wafuatilie chaneli zetu kama hizi kwa ajili ya kujielimisha na kupata manufaa, kuliko mtu kutia MB zake kuangalia vipindi vingine ambavyo havina maana wala havileti elimu katika jamii. Kwa hiyo tutazame chaneli kama hizi ambazo zinatufunza masala mazima ya dini yetu, dunia yetu na kutuelimisha, lakini vile vile kutukumbusha yanayojiri katika ulimwengu, yaliyo mazuri tuyafuate na yaliyo mabaya tuyaache. Na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atuondeshee kila la shari, azifikishe mbali chaneli zetu kama hizi ikiwemo VOP TV izidi kuimarika na kufika mbali na kutuelimisha. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akhikum fi din Ahmad Albafum.
Naam, usikose kufuatilia kipindi hichi kila siku ya Ijumaa kinachotangazwa nami Nadia Hemed kutoka VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.